Ni aje?
Niko fiti.
Kwa majina unaitwaje?
Kwenye majina naitwa Tony, ukipenda unaweza niita Jadigri ama Okoth.
So coach, oh, naona kipindi cha kwanza umepigwa.
Kipindi cha kwanza tumewekelewa bao.
Yes.
Yes.
So unaona makosa ilikuwa wapi? Umefanya sub kwa kipindi cha kwanza, kifanya shida ama kocha alifikiria nini?
Hiyo bao ya kwanza naweza sema ni ile kutoimarika kwa walinzi wetu, lakini pia naweza sema pia coaches wetu TM, ile ubadilishaji amefanya katika ile kipindi cha kwanza pia imeendeleza kufungwa kwa hilo bao. Tulikuwa tumewa contain, lakini vile wamefanya hiyo ubadilishaji tumekuwa na nuksi kidogo.
So unakumbuka hii timu ya Landless haija qualify kwenda regional na nyinyi mmequalify. Unaona mnafaa kwenda na regional ama mtabaki hivi mtapigwa huko sana?
Hii ilikuwa ile friendly match. Tunajua vizuri hili timu la Landless hawaja qualify kwenda regionals. Sisi kama Thika Med tumequalify na ili this is just a friendly match. Sasa hapa tulikuja tujue makosa iko wapi, lakini after game tutajua makosa iko hapa na tutarekebisha.
Okay, sawa, mimi nashukuru kusikia. Tuongee after game.
Asante pia.
Tuone kama umepigwa ama umeshinda.
Hao tutawapiga
Ngapi?
3-1.
3-1, sawa. Tuongoje.
Habari bwana chairman.
Mzuri sana, mzuri sana.
Kwa majina mimi naitwa Tony, na wewe?
Mimi naitwa Githae. Yes.
Naambiwa wewe ndio chairman wa timu wa Landless.
Ni chairman wa Landless FC, Ado FC. Yes.
Na tumeona mmecheza mpira na timu ya Thika Med na nimeona mmeibuka washindi.
Yes. Yes.
Unaweza sema nini kuhusu hii mechi?
Hii mechi inatupatia ile motisha ya kuanzisha the next season because last season tulikuwa chini sana. Lakini with the cooperation of the coaches here we are doing well and we hope to do better even in the next season that's about to start in the next one month or so.
Asante.
Yes.
Sasa tunaona hamku qualify kwenda regionals.
Yes.
Ni mikakati gani mmeweka kama timu ili next season ikikuja mnaweza enda regionals?
Yes. Yeah, there are some challenges. There we had some few players who left us, who went to college, different colleges, but we are looking for other talent from within and from outside, so that the next season will come out very strong. And we have already those strategies in place. There's also the issue of finance, which really bothered us a lot last time. But we have made arrangements that next season we should not have issues with finances, so that we'll be able to practice daily and also to be able to win as many matches as possible.
Okay.
With the new team, we have a good team, we have good members.
Na mechi tuliyoshuhudia tu muda tu mchache uliotamatika, unaweza sema nini kuhusu hii timu ya Thika Med? Maybe hivyo weaknesses kidogo umeona kwa timu hiyo?
Unfortunately, I've just come. I've watched it for the last 5 minutes. But I know the Med team is not a very old team. It's only that as we are better, we are a stronger team, we are another team, and Thika Med is an upcoming team. But unfortunately, I've not been able to watch it fully. But Coach Luiz was here, so I was not able to observe their weaknesses and their strengths.
Okay, pongezi sana bwana chairman kwa kazi mzuri mmefanya. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza.
Asante sana. Thank you, thank you.
Tumekuwa tukishuhudia mchuano ya Landless na Thika Medicals. Ni aje mzito? Ubashiri wako umeenda aje?
Ubashiri kidogo haijaingia.
Yeah.
Nilikuwa nimesema Thika Med wataibuka washindi bao 3-1, lakini mechi ilivyotamatika nimeona Thika Med wamepigwa na vijana Landless mabao 2-0.
Yes. Yes. So mabadiliko, utatafuta player wengine wa at least wa kusupport ama ni vile utabaki nao waendelee na kwenda regional?
Kuna yale mikakati tumeweka kama timu ya Thika Med. Kuna wale wachezaji wazuri tumeona hata upande mwingine wa timu ya Landless, na tunaweza kufanya moja mbili tatu ili kuwashuhudia, kuwaita ili tuwaingize katika hii timu kwa sababu sisi ni ile timu tunaenda kucheza regionals.
Okay, sawa, mmepanga kununua players wengine, si wale mlianza nao.
Tunataka kwenda kwa transfer market na tunataka kufanya ile ununuaji wa wachezaji.
Okay, sawa, nakutakia kila la heri. Tukutane tena siku nyingine. Mimi naitwa Senior Idd Show TV.
Mimi naitwa Jadigri Tony.
Okay, mniite huko niwatangazie mpira.
Asante.
Captain, yupo sana captain, captain, captain. Ongea na captain. Ni captain wenu. Captain, captain.
Captain Thika Med.
Ni aje mzee?
Habari kijana.
Safi sana mzee.
Mimi naitwa Tony.
Naitwa Chao. Charles Ngina, captain Thika Med.
Unaweza sema nini kuhusu hii mechi mliocheza na timu ya Landless?
First of all, tunashukuru God kwa sababu hiyo game vile imeisha. Zoezi imekuwa fiti, wacheki challenge imekuwa best. Tumeenjoy, tumelearn kitu. Imekuwa ni part of mazoezi kwa sababu kuna preparations, kwa sababu kuna ligi za, yani kuna games za ligi tunaendeleza zenye like zinaendelea pale USIU, na ikiwa kama preparations kuna ile kitu tulikuwa tumekuja kulearn, nadhani tumeipata. Tunasema ni asanti, next time.
Na ni mikakati gani mmeweka kama timu ya Thika Med ili kuweza kuendeleza michuano zenu mliko nazo kama kwenda regionals na kucheza ligi? Ni mikakati gani mmeweka kama timu na ni nuksi gani mmeona kutokana na hii mechi mliocheza?
Okay, first of all, preparations zetu tumepiga ni zile tu za kawaida tu, like as in basic football na cheki enye tuseme kidogo imetupata off guard kwa sababu umepata vijana wa Landless, like pressing yao ilikuwa juu sana, cheki wajapatia players wangu time kucheza, otherwise si mbaya like it's all about football, so tunasema tu ni asanti, next time tutazidi, like as time inaendelea tunaendelea bado kujipanga panga kwa sababu ya kucheza michuano zetu za ligi na yeah.
Asante. Na tuseme transfer market ikifunguliwa, mnaweza chukua hatua kusajili wachezaji wengine hata katika hii upande wa Landless?
Kuna striker fulani hapo kijana CS jua anaitwa nani, as in timu yetu kitu inatusumbua sana kabisa kabisa ni like pale forward unacheki hatuna point man, unacheki At least kwa hii team tumepata kuna wachezaji 1 2 1 2, like kuna attacking midfielder wawili nimeona pale, at least kuna pia bado kuna ule striker. So if transfer market ikifunguka, alafu like tutaenda pale, tutaenda tutaongea na board na management ya team ndio at least tuweze kupata, at least kama tunaweza pata wachezaji moja mbili, kwa sababu unacheki team kila siku ina grow, unacheki every year tunaenda at least, kwa sababu Thika Medical yuko within Thika, unacheki na Landless yuko mbali sana Thika, so itakuwa at least ni poa tuweze at least kuweza kukuza talent ya vijana kwa for example hao matal hiyo kama hiyo talent yao kijana huyo wataka huyo na ama midfielders, yeah.
Nakushukuru sana kwa wakati uliotupa. Asante sana.
Wazi wazi.
Kochare, moja kwa moja tunataka kuongea na Kochare, timu ya Landless. Karibu sana Kochare.
Okay.
Mi naitwa Tony ama Jadigri. Unaweza sema nini kuhusu mchuano tu uliotamatika tu?
Oh, game imekuwa fiti, of which tumeshinda 2 2 2 2-0. Haikuwa game, ilikuwa more physical game more, na ilikuwa na a lot of experienced player, so tumelearn both teams na tunashukuru God. So tu ni kuwatch out, ni preparation ya pre-season ya next coming season. Si tunacheza county.
Asante kwa wakati wako.
Sawa sawa. Haya, shukran.
Salimia watu waambie wafanye hivi bwana.